Ni Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Kondoa UVCCM ambapo limeketi na kuadhimia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea miradi ya maendeleo ikiwemo vituo vya afya pamoja na miradi ya busti. Pongezi hizo zimetolewa katika kikao cha Baraza Kuu la Vijana wa UVCCM wilaya, ambapo mwenyekiti wa umoja huo Saidi Ndwata amesema wanashukuru kwa miradi mbalimbali inaendelea wilayani hapa.
Umoja wa Vijana wilaya ya Kondoa unatumia fursa hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan na kumwambia kwamba vijana wa Kondoa tuko pamoja naye, aendelee kuchapa kazi. Lakini pili, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Kondoa imempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi mipya, miradi ya afya, miradi ya kielimu ambayo ameileta katika wilaya yetu ya Kondoa na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea. Wananchi hawajawahi kutegemea kwamba kuna jengo la shule lina uwezo wa kujengwa ndani ya miezi miwili likakamilika, rangi, gypsum, likawa na vioo vya aluminium, madirisha ya vioo vya aluminium, lakini pia yakawa na samani za ndani kwa gharama ile ile ilikuwa inajenga majengo ya awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia amefanya jambo la ajabu na la kutufundisha sisi wananchi wa Kondoa na Tanzania kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuonyesha maajabu mengine. Juzi kwenye mradi wa Boost ameyaleta miradi ya kujenga shule zilizokamilika. Yaani shule inakamilika ndani ya miezi mitatu. Hii ni ajabu na wala haijawahi kutokea. Kwa hiyo haya pia tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan na tunamwambia aendelee kuchapa kazi. Sisi vijana wa Kondoa tuko nyuma yake, tumeona na tumesikia.
Akimwakilisha katibu wa CCM wilaya ndugu Haji Kilimo ambaye ni katibu wa wazazi, aliwataka umoja wa vijana kujitambua kama wao ni viongozi na ni dira ya chama katika kuleta maendeleo.
Tambue nyinyi umoja wa vijana hawakuwachagua ninyi kwa kujifurahisha. Waliwachagua ninyi muwe viongozi kwa maana ya kwamba mtangulie mbele kuwaonesha njia. Sababu wapo watu wanafikiri uongozi uko kwenye ngazi ya wilaya pekee. Uongozi unaanzia kwenu. Mara nyingi ilikuwa nikisema umoja wa vijana ngazi ya wilaya au chama ngazi ya wilaya huwa hatuna ajenda. Ajenda zetu nyingi tunazipata kutoka kwenu, kwa sababu ninyi ndio ambao mna uongozi kuanzia wa matawi, kuanzia matawi, kata. Zile changamoto mnapozileta huku wilayani, sisi kwetu ndiyo fursa, ndiyo ajenda za kujadili, ndiyo ambazo kimsingi zingetakiwa zije kwenye baraza tujadili kwa pamoja. Kwa hiyo amenituma katibu wa CCM wa wilaya niwaambie mjitambue kwamba ninyi ni nani? Ni viongozi wa umoja wa vijana katika maeneo yenu mnayoishi. Mwenyekiti, hatuja kutuma kwenda kwenye kamati ya siasa, kwenda kuunga mkono kila kitu kana kwamba wewe pale wewe kichwa chako mtu kakushikia. Unaenda una miguu yako, una kichwa chako. Ndio maana wajumbe walipigwa na jua, waliacha shughuli zao, wakwambia wewe ndio utakuwa mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana.
Mpaka leo hii kata nyingi hamfanyi vikao kwa kuendana na miongozo ya kanuni yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ni kata chache sana, nadhani hazifiki hata 10 zinazoleta mitasari ofisini kwangu ya vikao wanavyokaa. Kata zingine toka mmeingia madarakani mpaka leo hii hamjakaa vikao. Tutawapima kwa utendaji wenu. Tunapimwa hata sisi huku wilaya tunapimwa kwa utendaji wetu, na nyinyi pia tutawapima kwa utendaji wenu. Kuna malalamiko mengi sana toka kwa makatibu wenu kule wa chama, wanalalamika umoja wa vijana hamkai vikao kwenye kata. Kwa nini hamkai vikao kwenye kata? Makatibu wanalalamika kule vile umoja wa vijana umelala. Sasa tubadilike ndugu zangu, sawa? Tufanyaje? Tubadilike, tukakae vikao. Kama kata hamkai vikao kwenye matawi na kwenye matawi kule itakuwaje? Hai itakuwa mbovu. Lakini pia kuna malalamiko yanatoka kule, yanatoka viongozi wenu wa kata, hamuwaheshimu. Viongozi wa kata wanalalamika kule, wa chama wanalalamika kwamba umoja wa vijana baadhi ya kata hamuwasikilizi.
Naima Bakari Chondo, mjumbe wa halmashauri kuu taifa wilaya, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika baraza hilo, aliwataka vijana kuacha kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya.
Nichukue nafasi hii kuwaomba sisi tukawe viongozi katika kulinda jamii yetu na mmomonyoko wa maadili kama ubakaji, uvutaji wa madawa ya kulevya, vijana wadogo kuacha shule.
Nikiangalia zamani sana tulikuwa tunawaangalia watoto wa kike ndo wanaharibika, lakini sasa hivi hata watoto wa kiume pia wanaingia katika mambo ambayo hayafai katika jamii. Sisi kama vijana tunavyoenda katika makata, tunavyoenda kwenye matawi, tutafute hata shule, tutafute hata vijana wanaocheza michezo kama ni mpira, tuwe tunawaasa, jamani, dunia iko hivi.
Mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Online Television.